Na hatimaye Hezbollah yatangaza kulipua kituo cha jeshi cha Israel. Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israel na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Kundi hilo lilisema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake walilenga kambi ya wanamaji wa Stella Maris iliyoko kaskazini magharibi mwa Haifa kwa msululu wa makombora ambayo ilisema ni pamoja na uchunguzi wa majini na ufuatiliaji. Katika taarifa ya pili ya chama hicho kiliripoti kwamba kililenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Haifa kwa msululu wa makombora yenye ubora. Aliendelea kusema kuwa mashambulizi hayo mawili yalikuja kujibu mashambulizi ya mauaji yaliyofanywa na adui wa Israeli nchini Lebanon. Baada ya takriban mwaka mmoja wa kushambulia kwa makombora katika mpaka wa Lebanon na Israeli, Israeli ilianza kampeni kali ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kusini mashariki mwa Lebanon. Tarehe 30 mwezi huu ilitangaza kuanza kwa mashambulizi machache ya ardhini kusini mwa nchi hiyo, ambapo inaanzisha mashambulizi na kujumuisha katika mapigano na Hezbollah. Ongezeko la mashambulizi ya hivi punde linasababisha vifo vya zaidi ya watu 26,000 nchini Lebanon, katika jumla zaidi ya watu 3,000 waliouawa na mashambulizi ya jeshi la Israeli tangu mapigano hayo yalipoanza kati ya Hezbollah na Israeli Oktoba 8 mwaka 2023. Hezbollah ilisema inakaribisha juhudi zozote za kusitisha vita, lakini haiwezi matumaini yake kuyaweka katika utawala maalum wa Marekani kuhusu usitishaji mapigano nchini Lebanon. Kauli hii inatolewa na Ibrahim Moussa, mwanachama wa kambi ya uhalifu ya Hezbollah kwa mgawano katika bunge la Lebanon, alipokuwa akijibu swali kuhusu ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais nchini Marekani. Ushindi wa Trump unaweza kukamilisha mabadiliko katika chama kilicho madarakani, lakini Israeli inafuata karibu sera sawa, Mohsen alisema na kuongeza, tunataka kuona hatua na tunataka kuona maamuzi yakichukuliwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israeli na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Marekani yashambulia maeneo ya kijeshi huko Yemen. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala ya kuhifadhia silaha ya Yemen siku ya Jumamosi. Kulingana na ripoti hii, vifaa hivyo vinajumuisha silaha ambazo zilitumiwa kulenga meli za kijeshi na za kiraia katika maji ya kimataifa ya Bahari ya Sham. Kituo cha televisheni cha El Masira kwenye uhusiano wa Yemen pia kiliripoti kwamba mashambulizi matatu ya anga ya Marekani na Uingereza yalilenga wilaya ya Sabani kusini mwa mji mkuu Sanaa na maeneo mengine. Uingereza imekana kuhusika na shambulio hilo huko Masra, ikiwa nukuu walioshuhudia wakisema safari nyingi za ndege zimefanyika katika maeneo tofauti Sanaa na milipuko ikisikika katika maeneo tofauti ya mji mkuu. Tangu Januari mwaka huu, Marekani na Uingereza zimelenga mara kwa mara shabaha huko Yemen ili kukabiliana na mashambulizi ya kundi dhidi ya meli katika bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani wamesema mashambulizi hayo yanalenga meli zenye mahusiano na Israel na yanatekelezwa kama ishara ya mshikamano wa Palestina kuhusu vita vya Gaza. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Wizara ya Ulinzi wa Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala kuhifadhia silaha za Houthi huko nchini Yemen usiku wa Jumamosi. Na hatimaye shambulio la Israeli laua makumi huko Gaza, madaktari na waokoaji watoa tamko. Makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililoelekezwa na Israeli kwenye nyumba moja huko Jabalia, kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha. Shirika la habari Palestina Wafa Na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takriban watu 30 wameuawa, huku jeshi la nchi hiyo likisema waliofariki ni pamoja na watoto 13. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kushambulia eneo la Jabalia ambapo magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao. Hatua zimechukuliwa ili kupunguza madhara kwa raia na uchunguzi bado unaendelea. Washirika ya misaada yanasema kuwa Jabalia na maeneo mengine ya kaskazini mwa Gaza yamekuwa yakizingirwa tangu mapema Oktoba mwaka huu Israeli inapoanzisha mashambulizi mapya ya ardhini dhidi ya Hamas. Marekani imeipa Israeli siku chache ili kuboresha hali ya kibinadamu huko Gaza au itakabiliwa na vikwazo kwenye ushirikiano wa kijeshi. Daktari Fadlu Naim, mkurugenzi wa hospitali ya Al Ahli katika jiji la Gaza, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kituo chake kilipokea miili 17 kutoka Jabalia hadi kufikia sasa, ikiwa ni pamoja na wanawake 9, na huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Walioshuhudia hilo walieleza kwamba shambulio la Israeli kwenye jengo hilo, inasemekana kuwa familia ya Alu Abaud, ilisikika misili ya tetemeko la ardhi. Tulikuwa tumekaa kwa amani, hawa ni raia wasio na hatia ambao hawakuwa wakipigana kwa upande wote, shuhuda wa ndugu waathirika Hamza Alush aliambia Reuters. Awali Umoja wa Mataifa ulisema kipindi cha kiza kinene cha vita vya Gaza kimegubika eneo la kaskazini. Ni taarifa kutoka nchini Gaza. Hatimaye makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililotekelezwa na Israel kwenye nyumba moja huko Jabalia kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha na shirika la habari la Palestina Wafa na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takribani watu 30 wameuawa. Rais Putin atoa kauli, nitaendelea kuisaidia Afrika. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuzisaidia nchi washirika wake barani Afrika katika sekta mbalimbali za kuleta maendeleo, na amesema ataisaidia pia Afrika kupambana na ugaidi. Rais Putin ameahidi kutoa msaada kamili kwa bara la Afrika, ahadi ambayo ameitoa Jumapili katika mkutano kati ya maafisa wa bara la Afrika na Urusi huko Sochi, kusini magharibi mwa nchi hiyo. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa katika hotuba ya Putin aliyoitoa na waziri wake wa mambo ya nje mbele ya mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa mengine pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu, kiongozi huyo amesema nchi yake itaendelea kuisaidia kikamilifu nchi washirika wake Afrika katika sekta mbalimbali. Pia Rais Putin ameendelea kusema kuwa Urusi inaweza kuyasaidia mataifa hayo ya Afrika katika maendeleo endelevu, kupambana na ugaidi, itikadi kali pamoja na kupambana na majanga, matatizo ya chakula na athari zinazosababishwa na majanga ya kiasili. Mkutano huu pia ni fursa nyingine kwa Urusi kutangaza malengo yake ya kutaka kuona ulimwengu usioendeshwa na taifa la upande mmoja tu wa dunia, ikiwa ni baada ya taifa hilo kuandaa mkutano wa kilele cha mataifa yanayokuwa kiuchumi ya BRICS. Urusi inataka kuonyesha ulimwengu wa nchi za Magharibi kwamba kikwazo vyake ilivyowekwa kuifanya itengwe kutokana na kuvamia Ukraini vinashindwa kufanya kazi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuzisaidia nchi washirika wake barani Afrika katika sekta mbalimbali za kuleta maendeleo, na amesema ataisaidia pia Afrika kupambana na ugaidi. Hatimaye Chadema watoa kauli, wagombea wetu wamekuwa pingamizi na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka Serengeti. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM.